Baada ya mama mkwe wa Barnaba kufoka kuhusu picha ambazo amepiga Barnaba na Yammy na wahusika wa picha hizo wakidai ni moja ya picha ambazo zitatumika katika kazi, ila Yammy ameweza kutufumbua kitu licha ya Barnaba kuwa mume wa mtu, ila kati yao kuna vitu ambavyo vinaendelea kisirisiri. Pia tuliona moja ya interview ya mama mkwe wa Barnaba akifoka vikali kuhusu picha hizo za Yammy na Barnaba. Mama mkwe wa Barnaba alidai ni picha ambazo hazifai kwa mtu ambaye ni mume wa mtu hata kama ni kazi, ila leo hii Yammy ametufungua kitu kuhusu mapenzi yake na Barnaba. Sasa hii sijajua kama ni kiki au ni kweli. Yammy ameweka hii video kwenye Instagram yake na alionekana akiwa anashikana mikono na Barnaba. Moja ya kitu kilichofanya wadau wengi wahisi hawa wawili yawezekana wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi serious kabisa. Sasa katika hii video kuna komenti nyingi tofauti tofauti za wadau, ila hapa ndakusomea chache tu. Kuna mdau hapa ameandika, wewe unataka kalio liamie usoni mdogo wangu, naona Laya unamchukulia poa poa, kisha kaweka emoji za kucheka sana. Pia kuna mdau mwingine yeye ameandika, tupo na wewe mpaka mama mkwe akuue, kisha akaweka emoji za kucheka. Na mwingine akaandika, umechangamka sasa hivi kama umemeza chupa ya Savana. Kuna komenti nyingi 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 zaidi. Kuna komenti ya mdau mwingine ameandika, uzuri namba za madereva wa ambulance nazo zote rafiki yako, kisha akaweka emoji ya kucheka akaandika I got you back. Kisha mwingine huyu akashtuka tu kwa kuandika he, akaweka emoji za kucheka akiwa ni fire. Pia kuna shabiki mwingine yeye ameandika tupo na wewe mpaka Laya akuloge, kisha akaweka emoji za kucheka. Utakumbuka mwanamke aliyemuoa Barnaba anaitwa Laya. Nafikiri hata ukitembelea kwenye Instagram yake anatumia jina la Laya the Boss. Kuna comment ya mdau mwingine ameandika, hiyo last slide ni Barnaba na mke wake jamani. Pia kuna mdau mwingine ameandika, awe mnapendezea, olewa mke wa pili, kisha akaweka emoji za kucheka. Kuna comment nyingi pia unaweza ukapitia kwenye posti hii aliyokuwa ameiposti Yammy. Kuna comment nyingi ambazo mdau unaweza ukazisoma wewe mwenyewe kwa wadau tofauti tofauti waliokuwa wakimpa ushauri Yammy. Vitu kama hivyo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapa, ila usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi.